Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi jina langu naitwa Maua, natoka Ohio, Cleveland. Ushuhuda wangu ni kupitia magonjwa yangu katika hii nani picha hapa yenye nilikuwa mautiuti hospitali. Nilikuwa nasubiriwa sana sana nife. Lakini Mungu alinitendea makuu kupitia mchungaji Bishop Elibariki. Ilikuwa kama ni kire yangu ya dawa. Walikuwa wananiwekea hapo, sikuwa natambua kama ni nini. Lakini Mungu alinitendea maajabu. Na wakati nilikuwa natoka kwa hospitali, nishakuwa afadhali kidogo, nikaingia kunyumba. Nilipofika kunyumba, nikalota Bishop anagusa madawa zangu, anaanza kuomba. Nilipostuka nikamwambia bwana wangu mimi napona. Lakini niliyofika mwezi wa tatu nikamuona Bishop kulaini ya alikuwa Texas. Nikamfuatilia juu hali yangu ilikuwa mbaya. Nikakamata kichwa yangu nikagusa, nikaona mimi wote napona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipofika hospitali nikapata appointment. Nikaenda kwa appointment, daktari akaangalia, wakanipeleka mpaka specialist wa kichwa. Wakaniambia hapana, hawezi kuwa hivyo, umepata dawa za kutoka wapi? Nikamwambia mimi nimefuatilia mchungaji pastor anayoitwa Bishop Elibariki Sumbe. Ilikuwa ndo dawa yangu, ilikuwa kile kila sana dakika niko naangalia jinsi nilikuwa mauti. Maana yake daktari tena akuamini, wakanipeleka ingine specialist ingine chumba ya pili kunipitisha tena operation ya kuingiza kichwa. Maana yake nilikuwa na tatizo ya mishipa ya kichwa, wakaingiza mpaka ili wakamate picha kukichwa waangalie ni nini kilipokuwa. Wakaniangalia niko sawa tena sawa.
Amen.
Wakaniambia itawezekana jinsi ulivyo. Mungu wako nani? Shukuru Mungu ndani ya maishani mwako. Ingekuwa sehemu unapona asampursa kuko unaweza kuwa uko uwai, lakini kichwa yako ungekuwa uko kicha kadogo kichwa yako, lakini una akili yako timamu. Wandugu zangu, sina kingine kenye nilifanya, nilikuwa nikifuatilia mchungaji katika line ku Facebook, ku YouTube. Bwana Yesu asifiwe na Mungu azidi kumubariki.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. This lady was suffering from difficulties on her head and very deep pain. She decided to follow up on YouTube and Facebook all the clips of Bishop Sumbe. And as she was doing that, she realized that she was healed, but she was actually bedridden. And the doctors went back and did all the tests to check her head again and realized that she was completely healed.